Ambalo tunaliona kubwa zaidi ambalo tunaliona ni namna ambavyo Mwenge wa Uhuru unaopita na kuanza kuona masuala mbalimbali ya kijamii, si tu kwamba watu wapite wauone, lakini napita na natambua changamoto mbalimbali ambazo wananchi ambapo Mwenge wa Uhuru unapita wanazo. Lakini nimefurahi na wanamtwara wote, Mtwara DC, kuweza kuona kwamba mnatambua na mnathamini watu wenye mahitaji maalum. Nyinyi binafsi wala mjapewa mkajua, mkienda mkafanye moja mbili tatu kwa utashi wenu, na mmeona kwamba mmekutana na mtu ambaye ana mahitaji, na hapa mmeamua nyinyi wenyewe kutoka kwenye fedha za zenu binafsi mmetoa kiasi cha shilingi 600,000, msema mtaongeza nyingine itakuwa 800,000 kwa ajili ya kijana wetu. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, aongeze pale mlipopunguza. Na hii ni baraka, hii inaonyesha kwamba mnajitengenezea njia nzuri huko mnakoendelea kwenda, na ili Mwenyezi Mungu awape nguvu zaidi, afya, na muweze kutimiza jukumu hili zito ambalo serikali imewapa. Lakini kikubwa zaidi, taifa imewapa. Kikubwa zaidi, tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge, naye amechangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kijana wetu, hana usafiri wote. Halmashauri yetu ya Mtwara DC itanunua baskeli kwa ajili ya kijana huyu, na hili litafanyika haraka. Mkurugenzi, tuambie lini?
Kabla mwenge haujatoka mkoa wa Mtwara.
Kabla mwenge haujatoka katika mkoa wa Mtwara, kijana wetu atakuwa ameshapata baiskeli kabisa. Na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, tutakutumia picha ya kijana akiwa amekaa kwenye baiskeli yake ili uweze kuona kile ambacho umekiagiza hapa na umeelekeza na umeshauri kimefanyika.
Mkurugenzi wa manispaa anasema anatoa laki tano anakwenda kuona
Mkurugenzi wa manispaa amesema atatoa 500,000, lakini pia ataenda kuangalia mahala ambapo kijana huyu anakaa, na nadhani mtaungana naye, lakini ili tuweze kuikamilisha, tuikamilishe hiyo vizuri, sisi tuwaunge mkono pia. Na mimi ofisi yangu dasi atatoa 500,000.
sio laki
Mwenyekiti amesema anatoa 100,000, na kwa ngapi hiyo? 2,800,000.
Nitaongezea 50.
Ana OCD atatoa 50,000. Shilingi ngapi? Mnaandika jamani, msiseme kwa zao. 3,050,000, si ndio?
3,100,000 na
Milioni 3,150,000.
Hili jambo lina kipekee kidogo, ni la kipekee sana kumwona Mtanzania huyu mwenye mahitaji maalum, ana uhitaji lakini bado ameona amewiwa kuja kuona Mwenge wa Uhuru, na kwa kweli tumemwona akitokea kule mbali, tafuta namna yoyote afike hapa. Kuweza kukimbia kutembea hawezi, lakini alikuwa anapita kwa staili ambayo yeye anaweza ili afike kwenye Mwenge wa Uhuru. Mzalendo mmoja mwenzake akamuona kule, akamkimbilia, akaenda kumbeba, akamfikisha hapa ambapo Mwenge wa Uhuru ulikuwa umekaa. Sote tukawa tumeguswa na hatua tuliyofikia kwa kuguswa kwetu ndiyo hii. Tumepata takriban milioni 3,400,000. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho yeye amekifanya, Mwenyezi Mungu kumfanya huyu mzalendo wetu kufika hapa na yeye kuona Mwenge wa Uhuru. Lakini Mwenge wa Uhuru wakati wa sisi wa taifa hili wana wasisi Mwenge wa Uhuru walisema, Baba wa Taifa alisema sisi tumekwisha kuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipojaa dharau. Mwenge wa Uhuru leo umeleta matumaini kwa ndugu yetu, umeleta heshima kwa ndugu yetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumkumbusha na kumfanya yeye awe mzalendo, kuleta hapa, kumfikisha hapa, kuja kuona Mwenge wa Uhuru. Na hiki ndicho matunda ya uzalendo, haya ndiyo matunda ya kuenzi falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sapoti yako, kwa kuona umuhimu wa uzalendo wa ndugu yetu, na wewe umeguswa na watu wote walioguswa. Tunawashukuru kwamba ndugu yetu huyu ni mzalendo na matunda ya uzalendo ndio haya. Tunawashukuru mnaomlea ambao mmekuja hapa, babu yake, ndugu yake ambao uko hapo, tunakushukuru sana. Endeleeni kumtunza ndugu yetu, kwani mnachokifanya hicho ni upendo ambao Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Tunawashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, ndugu yetu au ushike Mwenge wa Uhuru. Angekuwa ni mzima angeweza kukimbiza Mwenge wa Uhuru, lakini kwa sababu amekaa hapo, basi Mwenge wa Uhuru utamfuata hapo ulipo, utambue uzalendo wake kwa Mwenge wa Uhuru. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na tuko tayari.